Tutoke Mombasa sasa tuelekee huku Murang'a. Serikali ya kaunti ya Murang'a imepata afueni baada ya bima ya kitaifa ya afya SHA kukubali kuanza kulipa deni la afya linalodaiwa na kaunti hiyo la shilingi milioni 207. Kupitia makubaliano hayo ya SHA inatarajiwa kulipa takriban shilingi milioni 47 Januari 14. Fedha hizo ni sehemu tu ya urejeshaji wa huduma za afya ambao umekumbwa na ucheleweshaji wa malipo. Ucheleweshaji huo umeathiri bajeti za kaunti huku vituo vya afya vikitegemea fedha hizo kwa ununuzi wa dawa, malipo ya wafanyakazi na uendeshaji pia wa huduma muhimu kwenye vituo vya afya kwenye kaunti mbalimbali.
The money we were claiming from SHA as per our records, in fact, it was not even 250 million. As we said during the burial, our record seems to show 327 million unpaid money from SHA. But we have done a reconciliation, and what is now agreed upon as spending is 207 million Kenya shilling. SHA has agreed to release about 47 million. The burden has been on us, not on the patient. So the patient will come, get service, be happy, but the person who has been suffering is Murang'a County.
Kukatika kwa umeme kwa muda